Mheshimiwa Hassan Mtenga, mbunge wa jimbo la Mtwara Mjini, amewaasa wenyeviti wa serikali za mitaa 111 iliyoko katika halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani kuwatumikia wananchi ipasavyo pindi wawapo katika majukumu yao kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mtenga ametoa nasaha hiyo leo Januari 9, 2025 wakati wa kikao na wenyeviti hao kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano uliopo kwenye ofisi ya CCM wilaya ya Mtwara Mjini.
Uchaguzi huu wa serikali za mitaa yako maeneo tutapata shida. Hawa kubwa sema kule shughuli yote imeisha, nikamwambia mimi ndo nakaa na watu. Maanake mbunge mimi sichagui, kwenye mama nitilie nitakula, kwenye bodaboda nitapanda, kwenye vijiwe mimi watu nakaa nao. Nawaambia wenzangu kwamba yako maeneo tutapata shida. Kamati ya siasa ya kwetu ya mwisho nikamwambia jimbo hili tena siku hizi nikiingia wananiambia bwana wewe mpiga ramli. Sasa hiyo nibadilisha za mpiga ramli. Nikamwambia jimbo hili limetawaliwa na wapinzani. Na jimbo lolote nchi nzima, jimbo lolote lile ambalo wapinzani waligusa, hilo jimbo haliko salama. Yaani lazima mlioshikilia jimbo mjue kwamba jimbo letu haliko salama. Kwa hiyo manispaa ilikuwa ya wapinzani, mbunge akawa upinzani. Kwa hiyo bado kuna element. Nikawaambia watu watakwenda kuchagua mtu. Na ndio yale yale. Yako maeneo mengine misugulo tulipeleka huko. Shughuli kwa shughuli kweli kweli, hatulali hatuamki. Na wenyewe mlioshinda mnajijua muda. Shughuli zilikuwepo wapi.
Na watu wamepigwa.
Kwa hiyo mimi nimewaiteni kubwa zaidi wenye viti. Nyinyi ndio mnakwenda kuisaidia CCM. Twendeni tujitoe tukafanye kazi tuliyoiomba. Nawaombeni sana. Twendeni tukawahudumie watu, iwe mchana iwe usiku. Gharama zisizokuwa za msingi kwa wananchi wetu, nendeni mkatoe msaada. Nawaombeni sana. Maanake wakubwa wa kusema malalamiko yameanza kufika. Wanasikia kuna muhuri mwingine unagongwa kwa 10,000. Juzi hapa nimekuta mtu mmoja anakuja kulalamika hapa. Nikasema muhuri 10,000. Nikasema sasa hii mbona hatari? Basi kama kuna watu wale wanafanya hivyo, hebu tuache ndugu zangu. Tuache. Mimi kwa kweli kipindi changu chote mimi nitakuwa bega kwa bega na nyinyi. Na mmeona hizi ofisi zenu tulizogusagusa zile, wengine zimewabeba sana. Maana nilikuwa nasikia sisi mwenyekiti hatumwachi, sisi miaka yetu tulikuwa tuna ofisi hapa. Mwenyekiti amejenga ofisi hapa, si mnaona anaanza kujenga. Pale wala hatajwi Mtenga, maana nyinyi mnaniomba mimi. Mnaona shughuli ya chama ilivyo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa hiyo ninawaombeni sana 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 sana, twendeni tukafanye kazi ya wananchi. Tukifanya kazi ya wananchi, mimi nataka niwaambieni CCM itabaki kuwa salama sana. Lakini wako wengine, nadhani siku moja mwenyekiti mmoja anakaa akajisahau kama yuko na watu. Anasema huyo mbunge si ametusaidia nini? Na nataka niwaambieni, toka karatasi mlizoziona mnajaza fomu huko kwenye mitaa yenu, pesa nilikuwa natoa mimi hapa. Mwanzo mwisho.
Naye katibu wa CCM wilaya ndugu Fadhili Mrami amewaasa wenyeviti hao kutowapotosha mabalozi na badala yake kuacha watekeleze majukumu yao.
Iko dhana na jana pia ilijitokeza, mnachanganya ama mnatuchangania mabalozi wetu wa mashina wenye viti CCM oye. Jana kuna mahali ilikuwa sijui ni semina, kuna mahali huko kama baadhi ya mabalozi nini, Mliwaita tena ni ya kiserikali. Sitaki kumtaja mgeni kwa sababu mgeni huyo naye alipaswa tuwe naye jana, kwa sababu sisi jana tumekagua utekelezaji wa ilani ya chama Mtwara mjini ambayo mheshimiwa mbunge ndio anaitekeleza. CCM oye! Nikupeni hongera wale wote tuliowakuta kwenye maeneo, wenye viti, hongereni sana. Lakini kwa nini nimeliweka hili? Mabalozi wetu sio wabaya, ni wazuri, lakini ni wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mbunge anao utaratibu anapokutana na mabalozi. Najua mabalozi kama sisi mnatulea kama wenenu, mwenyewe anavijua anavyovifanya vile. Msiseme ndio lazima, ni utashi wake na mapenzi yake kwa chama. CCM oye! Wenye viti oye! Kwa hiyo sitarajii anapotaka nyinyi, ndio maana leo mnaona hatuna kunde, njugu, mbagai, kwa maana wajumbe wenu. Leo tumeviletwa vichwa wenye viti. Nyinyi ndio mna dhamana. Sasa yapo maelezo mbunge akitoa ya kiserikali, mumsaidie. Tuache yale makundi. Hapa naogopa yani, lakini tenga mimi wa huyu mwenyekiti wa serikali unaingia huko mwenyekiti, sikutarajii, na nikikuona nikikusikia kwa mamlaka nilokuwa nayo kukutengua mi dakika 10 tu nitashinda huo mtaa.
Kwa upande wao wenyeviti hao nao wamesema.
Mheshimiwa mbunge, sisi hatuna mbunge mwingine, nianze nayo maneno. Sisi wenye viti wa serikali za mitaa 111 manispaa ya Mtwara Mikindani hatuna mbunge mwingine. Mheshimiwa mbunge, wewe nakukuta madogo kuliko sisi kwa mitaani. Uko mitaani iko baadhi ya mitaa inayojifanya kuwa inatengeneza zengwe kama kata ya Chuno. Tusemane wenyewe kwa wenyewe, tumekaa wenye viti wenyewe kwa wenyewe. Kata ya Chuno, kata ya Chuno ina mgombea kivuli. Sisi kwetu ni shida. Kuna kalenda zimetajwa hapa. Mheshimiwa mbunge, si kalenda tu, kuna ghala la cherehani wanataka kupewa watu. Sisi tunajua na linatufanya makatibu wetu wa matawi tusielewane nao kwa sababu wana matumaini ya kupata cherehani washone. Sisi tumekusudia kuimarisha CCM. Cherehani sisi tunazo. Wewe mheshimiwa mbunge unajua mimi nimeshona miaka zaidi ya 20 huko, cherehani imenipa mtu.
Hili jambo la kusema sasa hivi unambeba mgombea kwenye kanuni alipo kwa wakati huu, kanuni hairuhusu hivyo, wala katiba haitaki hivyo. Mbunge sasa hivi Mtenge, huyu Mtenge mwenyewe anajua mzee Mtiko alikuwa nani. Uongo jamani? Si mnajua? Mimi najua, yani mimi inawezekana nikatoka jina langu la ukada wa Chama cha Mapinduzi wakati wowote huu. Kwenye gazeti la Uhuru anatoa yale makada wale. Sasa ninachokuambieni, unavyombeba sasa hivi mgombea wako wewe wakati mbunge yupo, kazi inayotakiwa kufanya kwenye kanuni na katiba ni kukunyang'anya Chama cha Mapinduzi, na hivyo vitu vyote vinavyotokana na Chama cha Mapinduzi usiwe navyo tena. Huo mwenyekiti utakuwa kwa yeye. Ndio utaratibu huo.
Wewe unamnadije mtu wakati yupo? Haiwezekani, tusiende hivyo. Mheshimiwa Mtenga, wewe bana lazima ujivune, si tupo. Kwa maneno ya leo, wenye viti yao sidhani kama watabadilika. Waambie twende vizuri, tusiwabebe watu, kanuni haitaki, utafukuzwa wanachama na wewe umekuwa mwenyekiti wa chama, umekuwa mwenyekiti wa serikali kupitia Chama cha Mapinduzi, na ilani unayofuata ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wakichukua kadi yao, habari yako wewe imekwisha, kwa heri. Utarudisha muhuri, tutamtafuta mtu mwingine. Ndio maana nimesema hapa, kuna kitu nimesema, Mtenga anajua. Leo mzee mimi sio mzee yule unayefikiria, na tunataka kufanya mabadiliko. Kama kuna watu wajinga wajinga, mwaka huu tunafanya mabadiliko Mtwara mjini. Kuna watu wanatudharau wale. Sasa sisi shughuli yetu imewezekana, imeeleweka, bado zamu yao.
Mimi na nimtoe hofu mheshimiwa mbunge. Nimtoe hofu mheshimiwa mbunge, kazi anazifanya. Kazi anazifanya. Tuache haya mambo yanayokuja kutuhangaisha wenye vitu wenzangu. Huyu ni mwenyekiti mbunge ambaye amesimama kwa ajili ya kukomboa jimbo letu la Mtwara mjini.